Mi bado sijaridhika na swala la kwa upande wa kuwatengeneza wanawake kucha.
Nimejifunza vitu vingi.
Unajua wababa huko wanalalamika sana. Ni kitu gani ambacho kinaendeleaga mpaka wao wakawa wanasema hivyo kwamba nyinyi mkiwatengeneza wanawake zao vile mnawashika miguu, mnawamasaji, mnawapaka mafuta, mnawasugua miguu? Kwa nini? Kwa nini kuwe kuna hali hiyo?
Nafikiri unajua mimi kitu ambacho naweza nikaongea kwa ufupi,
Mm.
kila huduma ina prosesi zake. Hauwezi kwenda kunyoa, si ndio? Mtu akachukua sufuria akakufunikia akakuta ushamaliza, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah. Ndiyo.
So unapoona mwanamke wako labda tumemshika mguu, tunamscrub, tunammassage, tunampaka mafuta, inahitajika iwe hivyo kulingana na huduma ambayo anafanya nini, anaitaka.
Mm. Anapewa.
Kinachotokea kwa wanaume wa design hiyo ni kwamba
Mm.
kuna makasiriko ya moyo, kwa maana yake wivu. Umeona kama mke wangu kwa nini anashikwa hivyo, lakini ni ubabe tu, ni ubabe kwa sababu mwanamke ambako unamuoa unamjua tabia yake, unajua hata akaenda akafanya scrub akafanya, lakini unajua mke wako anakuheshimu kiasi gani.
Mm.
Ile ni kazi, tunafanya kazi na ile pale anapata huduma.
Ndiyo.
Umeona?
Mm.
Kwa ile ni ubabe, utata wa mahusiano, yani moyo, yani wewe umeamua, sio wanaume. Sawa, sio wanaume.
Mm.
Lakini mwanaume ambaye anajua, mbona hapo kuna mwanaume anamsindikiza mke wake saluni.
Mm.
Na kama ukisahau anakuambia mbona hujamfanyia kitu fulani? Yaani ni mwanaume anampenda mwanamke wake na anamheshimu mwanamke wake. Kwa hiyo hata wanaume, mbona yeye unatoka hapo unaenda saluni, wanatufanyia scrub, wanatumassage vichwa, masikio nini, anakufutafuta, unaingiziwa si kitu si kitu gani.
Eh.
Kwa hiyo wewe unaenda kufanya uni ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa kila mwanaume lazima ufanye scrub, ufanyaje? Kama unapenda ngozi yako, unajipenda, lazima ukanyoe, ufanyaje?
Mm.
Kwa hiyo ni swala la kujijua kwamba unajua ukimjua mwanaume wako upate shida, na ukimjua mwanamke wako pia upate nini, huwezi kupata shida.
Kwa hiyo kwa hatua ambayo wewe umefikia hivi sasa, tuseme ni huko ki-international sasa kwenye kupaka rangi.
Kabisa.
Na unajua, yani unajua kwamba rangi hii inafaa kwenda maeneo fulani, hii ni ya ofisi, hii ni ya hapa, hii ni ya mtoko, kulingana na mtu ambaye anakuja kwako kupaka rangi. Unajua?
Macho ya mteja ananitambulisha kama ni mteja wa design gani. Cha kwanza pia pia muonekano wa mtu unanitambulisha huyu mwanamke ni mtu ambaye anapendeza na kitu gani.
Oh, okay. Mhm.
Kama wewe labda umekuja labda ukasema nikuweke kucha za moto, nitakuweka tu, lakini sio mambo yako.
Mm. Sio yangu, ni kweli.
Kama unaona hii color unapaka ni rangi ambazo unatakiwa mtu anytime una sign ma document, unaenda ofisini unakutana na watu kidogo, unajua hutaki kupata vitu vya kuwaka, unatakiwa upoe uwe smart.
Yes. Yes.
Zionekane natural lakini zinang'aa, ziko smart. Yaani kwa muonekano wa kila mwanamke una kitu ambacho anatakiwa kufanyiwa.
Mm. Yes.
Yeah.
Nimeipenda hiyo kwamba kila mwanamke anatakiwa, yani muonekano ndo unamuonyesha kila mwanamke ni mwanamke wa aina gani.
Kwa sababu kuna kucha za kuvibe.
Yes, yeah, hiyo naelewa.
Umeelewa? Kuna kucha za kuvibe, kwenda club, kufanyaje, kula mabata. Yaani kuna mwanamke ikishafika Alhamisi yani analewa, ana hangover anaipata Jumatatu. Kwa mwanamke wa design hiyo ni kucha za moto, kesho na blue, kesho na ombre, kesho na hivyo, kucha za vibe.
Eh.
Kwa kila mtu maisha yake anafanya huduma kulingana na life yake ambayo iko nayo.
Mm.
Yes.
Na katika upakaji rangi, kwa sababu ni zoezi ambalo pia linachukua muda.
Yes.
Ushakutana labda na wadada ambao wakija unakuta mtu ana ma-stress yake huko, basi anaanza kufunguka mwenyewe mambo yake, stori zake, au wote wanakuwa wakija tu wako poa, yani wako fresh?
Hamna, kila binadamu ana stress zake. Kuna mtu unakutana naye siku ya kwanza na kuface vitu vingi, lakini kwa kuwa sisi tunajua, yaani unatakiwa ujue tu kucheza na akili ya mtu ili mradi akupe pesa. Ukishamaliza kama akakwambia vitu vyake wewe weka pembeni, wamekupa pesa, umetoa huduma nzuri, mfariji mteja, unamsikiliza.
Mm.
Akwambia bwana, unajua sometimes una ujinga fulani, ambia ndio tajiri, lakini nisamee, lakini huna huo ujinga. Kwa ni kawaida, ni kawaida. Unajua una mwendo mtu kulingana na jinsi ambavyo unamuona. Okay, huyu nikiongea hiki tutabishana, nikimjibu hivi atapenda.
Mm.
Kwa sababu ni mteja, unakubali tu yanaisha, ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Hata kazini unaweza ukaamka tu, labda wewe umeenda kazini, labda tuseme pale kazini kwenu, ndio akwambia bana, leo tukaenda kushuti pale Coco Beach ukafanya kipindi ni unyama, wakati tunaona kabisa pale haipendezi, lakini kwa kuwa ni boss ambia sawa, lakini boss pale ni sawa, unajua tu namna ya kumkwepa, kwa anaongea kitu ambacho sio chenyewe.
Yeah.
Kwa kawaida sana.
Mm. Mm.
Tukirudi kwenye rangi, mi yani ningependa kama ni tungejua mengi kwenye masuala haya ya rangi. So sasa hivi tumeona kwenye fashion vitu vingi vinazungumziwa, sijui nguo, nywele, viatu, rangi vipi pia mnapata huo mwamko? Kwa sababu mimi naamini mi mtoto wa kike natakiwa niwe msafi kuanzia kucha mpaka kucha, yani kucha ya mkono mpaka kucha ya mguu, natakiwa kuwa msafi, ndio inavyo ni describe.
I mean, mi naamini hii industry ni kubwa sana na inasaidia vijana wengi sana na inawapa kipato watu wengi sana.
Mm.
Kuna watu ambao wanaweka product zao hapa Tanzania wanakuwa matajiri, lakini hii industry bado hauwezi kuinyanyua, watu wanaangalia maslahi yao.
Yeah. Yes. Mm.
Mimi kwa swala la mwanamke, mwanamke hawezi kuwa Miss Tanzania, umevaa vizuri, unatambulisha in the winner, mama fulani kwa sababu umeshinda, wamedesainiwa na mtu fulani tayari kwenye hiyo nguo. Mimi mwenyewe na mkono wangu, unajua kwenye mwili wako sionekani chochote, sipati chochote, unajua umenilipa sawa, lakini utafanyaje mtu aione ni business na inampa mwanamke kwa amependezeshwa na watu fulani, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Labda designer mtu fulani sawa, ametengeneza wigi kwa mtu fulani, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini kucha si hatutajwi. Ni waandaaji. Yaani mimi nalaumu sana waandaaji kwa sababu sisi hatuna tuzo, lakini watu wa fashion wana tuzo. So na sisi tunatakiwa kupata hichi kitu kwa sababu sisi wenyewe tunafanya biashara, maskini ya Mungu, sisi tunaungaunga mtaani na sisi tunakuwa wakubwa.
Yeah.
Umeona? Na sisi tunakuwa tupate watu wa kuwekeza sana kwenye hii sanaa. Hii sanaa ni kubwa sana, watu ambao wako huku ni wengi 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 sana, watu ambao wako huku wengi sana.
Mm.
Umeona?
Unahisi nini kinafanya kwamba nyinyi labda hampati hiyo exposure kama watu wa makeup tuseme?
Watu wa makeup.
Ni nini? Ni nini kinawafanya nyinyi hampati hiyo exposure? Ni kwamba nyinyi wenyewe tu mko kimya au ushirikiano wenu nyinyi na watu husika kama ulivyosema, yani wa mamiss, sijui wa fashions. Kwa sababu ni kweli ukiona miss kasimama pale kaeka pose afu awe ana kucha mbaya haileti maana, it makes sense.
Of course.
Kwa hiyo lazima anaangaliwa kuanzia kucha, kila kitu.
Yes.
Ni nini ambacho kina
Kitu ambacho ni kipo ni kwamba mfano kama mimi
kwani nyinyi hamwezi kuwa sponsored kwa sema mimi najitolea na kuwa sponsor labda wa fashion show fulani, mi naenda kuwapaka rangi na mimi nionekane nimesponsor.
inawezekana okay, inawezekana tutajitolea mpaka unijue wewe, mtu ambaye uko sehemu fulani, mimi niko Dodoma, ujue naweza nikawa nijitoe niwe ambassador kitu fulani, utanijuaje? Yaani kwamba nyinyi watu ambao wanafanya hizo fashion ambao wanatakiwa wao ndo watupe connection kipaumbele kwamba ni hivi ni hivi ni hata ule aliyeko chini ambaye anataka kukua kama wewe ajue anaanzia wapi kukua.
Mm. Yeah. Wapi?
Umeona?
Yeah.
Mteja sisi kwetu ndo ambassador, yani kwamba wewe ndo tangazo, kucha nzuri, kesho nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, wateja wanatusupport.
Ndo balozi kwa nje ya.
Kwa nini watu ambao wanahusika na hivyo vitu kwamba bana kuna hii industry nayo inakuwa, unajua mke wangu mbona hapo, wewe ni mwandaji wa tuzo, mke wako anapaka rangi, wewe unipe mimi, unajua yani ni waandaaji tu.
Mm.
Kuna soko namna fulani linakaa vibaya, kitu ambacho na watu wanawekeza kwenye rangi. Kesho mnakuta wanawasifia, wanaenda kutoa msaada labda sehemu fulani, wanagawa vitu bure, lakini chimbuko lake limetoka wapi? Alikuwa anauza vitu ambavyo wanamsupport ambao ni wapaka rangi, lakini baadaye anakuwa hakumbuki tena.
Huko.